Mr. Mpoki.
Na Mwakilembe
Ni mimi niende moja kwa moja.
ndio.
Ndugu yako nasikia amepiga Oreshnik huko Israeli. Sasa hii Oreshnik tunaiona iko Urusi na imekuwaje sasa Mwajemi anapiga Oreshnik Israeli? Ni kwamba naye anayo au kapewa na rafiki yake? Ni nini hasa?
Mwakilembe, niseme wazi kabisa kwamba vita ambavyo viliibuka kati ya Urusi na Ukraini mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, na msaada mkubwa sana Urusi ameutoa kwa Irani, na Irani alimkabidhi zile shahidi alimkabidhi shahidi mpaka makombora mengine kama ya Fatah 1, Fatah 2, pia aliweza kuyapeleka upande wa Urusi.
Mm. Mhm. Mm.
Na hizi unapoona Urusi anakuwa na Oreshnik na makombora mengine aina ya Skanda, fahamu kwamba Irani nayo ndo anayo mengi.
Mhm. Okay.
Yaani nyie Urusi anavyotamba na hizo Oreshnik, Irani anayo mengi, anayo mengi mno.
Mm.
Juzi hapa amepiga kombora inaitwa Al-Qasim. Al-Qasim wakimkumbuka kamanda wao wa IRGC ambaye aliuawa mwaka 2021 kipindi hicho. Lakini ifahamike ya kwamba Irani ana madude, ana madude ambayo ulimwengu hauna.
Mm.
Na kuna taarifa amezungumza Ayatollah Khamenei ya kwamba wanaweza wakapiga popote na wanaweza wakapiga na hiyo Marekani inaweza kaipiga vile vile.
Eh.
Ya kwamba wawe makini sana na taratibu, wawe makini sana kumsaidia Israeli. Hapo tunafahamu kwamba hizi siku zijazo, kulingana na tovuti ya Bloomberg wamesema ya kwamba siku mbili tatu zijazo ama huenda Marekani akaingia moja kwa moja kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake Israeli, taifa la Mungu ama taifa teule. Na ifahamike tu kwamba tayari tumeshashuhudia ndege za kivita zimetoka Uingereza, zimetoka Ufaransa na maeneo mengine za Marekani zikielekea Mashariki ya Kati.
Mm.
Tumeshashuhudia pia aircraft carrier hizi pia zimeshasogea kuelekea Mashariki ya Kati, zingine zikitokea bahari ya China kule kuja huku, na maanake ni kwamba ni maandalizi ambayo yanakuja. Na zile kauli za Trump ya kwamba anaongea eleweki kuna kule, amesema kwamba Ayatollah Khamenei ajisalimishe, Ayatollah Khamenei ajisalimishe mapema mno kabla mambo hayajaenda kuwa magumu zaidi kwa upande wake siku zijazo.
Mm.
Lakini kauli ambayo amezungumza Ayatollah Khamenei mwenyewe amesema ya kwamba Waajemi huwa hawajisalimishi.
Mm.
Amezungumza Ayatollah mwenyewe ya kwamba Waajemi huwa hawajisalimishi. Kwa hiyo kama Trump anategemea kwamba Ayatollah ajisalimisha, kama Waajemi huwa hawajisalimishi, na ameonya tu kwamba Marekani awe makini, sababu atakapoingia tu vitani basi watapiga popote pale ambapo yapo maslahi ya Marekani. Isipokuwa ni kwamba Marekani ameambiwa kwamba aandae majeneza 5,000 wiki ya kwanza, yaani punde tu atakapokuwa ameingia vitani dhidi ya Irani, basi aandae majeneza basi 5,000 ya wanajeshi wake ambao wapo katika kambi mbalimbali.
Mhm. Mm. Mm.
Wako wanajeshi mbalimbali, wako watumishi mbalimbali zaidi ya 50,000 wa Marekani katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Isipokuwa pia Mwakilembe, nimeona kwa mara ya kwanza Jordan imekuwa ikisaidia Israeli kupangua baadhi ya drones, baadhi ya makombora ambayo yamekuwa akikatiza kwenye anga lake kuelekea upande wa Israeli.
Mm.
Bado nipiga nikupige. Mwalimu, naomba kidogo kabla tujaendelea hapa,
Mhm.
kuna taarifa ambazo hazijathibitika bado, lakini zimetoka pia mapema sana asubuhi ya leo ya kwamba Israeli imefanya mashambulizi makubwa ndani ya Teherani na kuua watu karibia 600.
Yeah. Mm.
Taarifa hizi bado hazijathibitika kwamba watu karibia 600 wamekwisha uawa ndani ya Teherani, na huenda pengine pia ndo hasira ambazo zimemfanya Teherani afanye mashambulizi makubwa pia ndani ya miji mikubwa miwili, mji wa Haifa na mji wa Tel Aviv. Ndio miji ni maamuzi, ndio miji ambayo ndio kitovu cha uchumi kwa upande wa taifa la Israeli.
Mhm.
Mwakilembe, ifahamike kwamba ile kauli na pia serikali ya Iran imewataka watu wake waache kutumia application mbalimbali, kuna kwamba wasitumie WhatsApp, wasitumie Instagram, wasitumie Facebook, watumie application za watu wa magharibi kwa sababu ya usalama. Lakini hatujafahamu kwamba je, watu wote wataweza kuhimili watumie hiyo miundombinu, kwa sababu tayari wakati huo pia Makerebe, baadhi ya mamluki ama baadhi ya maajenti wa Mossad wameendelea kukamatwa ndani ya Irani na wengine kunyongwa hadharani, kana kwamba wamekuwa wakitumika kupeleka taarifa upande wa Israeli.
Mm.
Na mwalimu, ifahamike kwamba ile taarifa ya juzi kwamba pia ofisi kubwa kabisa za Mossad zimeweza pia kulipuliwa mpaka hivi ninavyozungumza.
Mhm.
Kuna bomu hilo ambalo nalizungumzia hilo ambalo limeonekana angani likichorachora mistari ambayo haieleweki na hatujui lilitua wapi ile bomu, lakini inafahamika kwamba naye Irani ana Oreshnik, lakini mimi nasema kwamba Irani Oreshnik anazo tangu miaka 10 iliyopita nazo nyingi, isipokuwa mpango pekee, taarifa ambazo zimekuja ni kwamba Israeli hatujajua kama imethibitika ama la, au ni kweli ama ni la, lakini bado kipindi hiki cha vita mambo ni mengi, muda ni mchache, na pia vile vile propaganda ni nyingi katika upande wa vita.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna vita vya kiuchumi hapo hapo, vya kisaikolojia hapo hapo, propaganda hapo hapo, na maangamizi na uharibifu mkubwa pia hapo hapo. Mwalimu, niseme wazi kabisa kwamba Israel ametangaza kwamba amekwisha shambulia maeneo yote muhimu.
Mm.
Maeneo yote muhimu yale ameshambulia yote, vinu vya nyuklia vyote ameshambulia, kambi za jeshi ameshambulia. Na kauli ambayo alizungumza Trump akasema kwamba tayari anga lile la Irani ni jepesi sana kama karatasi, jepesi kama ganda la mua, wanaweza wakaingia wakatoka, wakaingia wakatoka. Wakati huo huo taarifa nyingi kwamba drones nyingi ambazo Makelemo nafahamu kwamba wiki iliyopita kuna siri ilifichuka ya kwamba kumbe Myahudi alikuwa na drones hapo hapo ndani, alikuwa na kiwanda cha kutengeneza drones hapo hapo ndani ya Irani, na asilimia kubwa ya drones ambazo zilikuwa zinaisumbua Irani zimetokea hapo hapo ndani ya Irani na sio Israeli, kwa sababu kutoka Israeli mpaka Irani ni kilomita karibia 2000 na yaani drones isafiri kilomita 2000 na ni changamoto.
Eh.
Kwa hiyo kumbe Myahudi alikuwa na kiwanda cha kutengeneza drones nyuki hapo hapo ndani ya Irani. Nadhani wameshabaini hilo na wahusika wameshakamata, lakini bado vita vinaendelea. Mmoja anatamba, mwingine anatembeza jalamba. Wakilembe, kipo kituo kimoja ambacho kimebaki.
Mm.
Hii ni kulingana na taarifa za Marekani na taarifa za Israeli wenyewe.
Mhm. Mm.
Wakati huo huo kama kwamba kichapo kwa Myahudi kipo pale pale, yaani kichapo kipo pale pale. Nakupa taarifa hizi, lakini fahamu kwamba Wajemi bado ni wa moto vibaya mno. Kichapo kinaendelea ndani ya taifa la Israeli. Ni masikitiko makubwa, ni masikitiko makubwa, lakini pia vile vile kwa ndugu zetu wote ambao wanaiunga mkono Israeli, basi ni masikitiko makubwa. Waendelee kuiombea taifa lao, maana wamesema ni taifa la Mwenyezi Mungu. Unapoiombea Israeli unabarikiwa moja kwa moja. Unapoilaani Israeli basi pia unakuwa pia umelaaniwa moja kwa moja. Lakini Irani hatambui hayo. Irani ndio anazidi kuimaliza, yaani ile laana ndio anazidi kuitembeza katika ardhi ya Israeli. Makelebe,
Irani anazidi kuilaani.
Irani anazidi kuilaani mazima hiyo, anazidi, yani yeye ndo anamalizia hiyo laana hapo katika ardhi ya Israeli.
Mm.
Mwalimu, kuna kituo kikubwa sana cha nyuklia.
Mhm.
Kituo hicho kinafahamika kama Fordo. Kituo kikubwa sana cha nyuklia ambacho Mwajemi anacho na ndo kituo pekee ambacho yeye anajivunia, na kituo hicho kipo wanasema kama chini sana, wengine mita 200, yani kipo chini sana kwenye milima mikubwa, lakini chini sana, ambako huko ndiko ambako kuna hazina kubwa ya usalama na ulinzi kwa upande wa Irani.
Mm. Mm.
Hazina iko huko, madude makubwa makubwa yako huko, makombora makubwa makubwa kama ulivyosema Oreshnik ziko huko, drones za hatari hatari ziko huko, mafataa yako huko. Maana ni kwamba na huko ndiko ambako unafanyika mpango mkubwa wa kuunda mabomu ya nyuklia. Na Irani juzi amejitoa kwenye shirika linaloshughulika na swala zima la udhibiti ama usimamiaji wa masuala ya atom AIE, ameshajitoa huko Irani. Sasa hicho kituo ambacho kipo huko ni kwamba Israeli yeye kama yeye hana uwezo na hana nguvu ya kuweza kulipua kituo hiki, sababu hana mabomu ya uwezo wa kushika, yani kulipua sehemu hiyo, isipokuwa ni Marekani peke yake na mabomu yanayofahamika kama Bunker Blaster, kama ndo anasema yeye ndo anayo Marekani peke yake. Lakini taarifa ambazo amezungumza ndugu yetu Mali Hoja amesema kwamba hapana, Marekani pia mabomu hayo anayo, isipokuwa hawezi shambulia kituo hicho mpaka apate uhakika zaidi kutoka upande wa Marekani. Makelebe, naomba nikusomee kidogo hapa kwamba wao sio wanatamba kwamba wako vizuri na nini.
Mhm. Mm.
Tovuti ya gazeti la Kizayuni Globes ilichapisha Jumatano kuwa kuna dalili zaidi ya uwezekano wa Marekani kujiunga na Israeli katika kampeni dhidi ya Iran, na linalotarajiwa kuwa lengo kuu ni miundombinu ya nyuklia ya thabiti ya Fordo. Yaani Fordo ni kijiji Mwakilembe.
Mm.
Yaani Fordo ni kama kijiji ama kama ni wilaya hivi ambayo ni mji ambao umejengwa chini ya ardhi, tena mbali huko chini kabisa, yaani kama vile mnachimba migodi chini kabisa huko, na huko ndiko ambako kipo kiwanda kikubwa cha urutubishaji na utengenezaji wa mabomu ya nyuklia.
Mm.
Sasa lengo la Marekani na Israeli ni kwamba wanamdhibiti, yani kabla mabomu haya hayajakamilika, tujajua nini kinachofanyika, lazima walipue hicho kituo cha Fordo, kwani lengo kuu la operation ya Israeli ni kuharibu mpango wa nyuklia wa Irani, huku Israeli pekee isiweze kuharibu Fordo.
Mhm.
Sasa ndio maana kumbe Irani ana hasira.
Aha.
Kwa maana kumbe Irani nyuklia nayo.
Eh.
Na hiki kitendo cha Myahudi kupiga kushambulia miundombinu ya nishati ya nyuklia, ndio maana Irani ana hasira.
Mm. Mm.
Ndio maana wamechafukwa, yaani kwa sababu Israeli amegusa penyewe, amegusa kwenye moyo, amegusa kwenye mtima, na ndio maana Mwajemi amechafukwa.
Mm. Amechachamaa.
Yaani anapigania kile ambacho ni chake, yaani amechafukwa.
Mm.
Na hizi hasira sio za kawaida hivi, mwalimu.
Mm.
Hata hivyo, tovuti hiyo ilisema kwamba ingawa nchi za eneo hilo ziko katika hali ya tahadhari, si tu wanahofia kuingia katika mzozo, bali pia wana wasiwasi kuhusu athari za kiuchumi zitakazotokea kutokana na mashambulizi Irani ya kulipiza kisasi, kama vile kuweka minara katika Ghuba ya Hormuz.
Mm.
Ghuba ya Hormuz, na kwa Mwakilembe tutategemea hapo Hormuz, akifunga Hormuz mambo yanakuwa hayaeleweki hapo.
Eh.
Globes iliongeza kuwa Uingereza na Ufaransa na Ujerumani bado wako katika hali ya kutokujua hatima yao na hawana uchaguzi zaidi kuliko athari za kuongezeka kwa bei ya mafuta na ulimwenguni.
Eh.
Mwakilembe, Marekani na Myahudi wanatafuta hicho kituo cha Fordo, na hapo ipo roho ya Irani ilipo, na Irani atafanya maajabu zaidi na anaendelea kufanya maajabu zaidi ili kuwazuia hawa manyang'au wasifikie kwenye hicho kituo cha Fordo.
Eh. Eh.
Na mtu pekee na Israeli peke yake hawezi kuzamisha kuchimbua kituo cha Fordo mpaka apate msaada kutoka upande wa Marekani.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, nipiga nikupige, lakini pia vile vile usisahau ya kwamba makao makuu makubwa ya amri ya ujasusi wa jeshi la IDF
Mhm. Eh.
C4I pamoja na kambi taarifa ya jeshi katika bustani ya teknolojia ya hapa yameharibiwa kabisa, huku mamia ya wanajeshi huenda wamefia ndani. Taarifa hizi zimeripotiwa na ndugu yetu huyu ambaye naye ni mkereketwa na ni mdau, anajiita Imani Petro, lakini tunamtambua kama Fahadi, amejificha kwenye Imani Petro.
Mm.
Maana ni kwamba makao makuu ya amri ya ujasusi wa IDF sio Mossad. Juzi tulisikia kwamba ofisi za Mossad zimelipuliwa. Sasa hivi tunasikia kwamba makao makuu ya ofisi ya IDF maarufu kama C4I pamoja na kambi zingine za kijeshi kama vile Hava Yam zimeharibiwa vibaya na wanajeshi wanahofia kufia ndani.
Mm.
Na hapa ndugu yetu huyu Fahadi kutoka Dubai ameweka na video uharibifu mkubwa ambao umeendelea kufanyika huko Mashariki ya Kati.
Mm.
Likidumbwe ndumbwe Talia Mwakilembe, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, lakini bado Irani anatembeza jalamba, lakini Myahudi huku yeye anatamba.
Mm.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, nipiga nikupige Mwakilembe. Mwalimu,
Naam.
wasiwasi wangu ni kwamba kwa nini Marekani Hapa naongea na wewe, watu wasisikie. Nini Marekani anachelewa kumsaidia Myahudi? Maana tunajua sisi yaani Marekani anachelewa mno. Yaani anataka asikie Netanyahu kauawa, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, lengo la Netanyahu ni kumuua Ayatollah. Unafikiri lengo la Ayatollah ni kumuua nani?
Netanyahu.
Sasa Marekani anavutavuta muda. Kwa nini wakati Israeli inaangamia? Yaani kwa nini Marekani anavutavuta muda? Yaani lengo lake ni nini hasa Marekani anavutavuta muda kwa sababu Israeli na wakati Israeli inaangamia? Kwa nini? Yaani kwa nini mimi kwa nini Mwakilembe tunataka tuone ngiriba? Tunataka tuone vumbi la mashariki, lile vumbi la mashariki ya kati. Tunataka tuone kivumbi. Maana wameamua kumalizana wao kwa wao. Mwakilembe, basi ndugu zetu waweze kupiga tu 0762 15 50 25. Namba hii ni ya WhatsApp 0762 15 50 25, waweze kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia za taarifa na maarifa. Mwakilembe, nilikuuliza swali ya kwamba maombi ya nchi nzima kuliombea taifa la Mungu ambayo inapondeka pondeka, mnaanza lini?
Yanaendelea.
Wapi mnafanyia maombi hayo? Wapi?
We nitakuambia baadaye bwana.
Na mnaombea makombora yasitue ndani ya Israeli au mnaomba makombora yabaki hewani?
Mungu ailinde Israeli na watu wake.
Haya bwana.
Haya.